Usafi ni jambo muhimu na la maana kuzingatiwa. Hata hivyo, watu wengi huweza kuzingatia usafi sehemu nyingi na kusahau sehemu moja muhimu, chooni. Hii leo ikiwa siku ya kuadhimisha siku ya msala au choo duniani, mengi yamesemwa kuhusiana na umuhimu wa kuzingatia usafi wa choo. Mwanahabari wetu Mwarab Mjasir alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
With soap and water every day on 5 occasions. High five.
Ni hafla ya kuadhimisha siku ya msala au vyoo duniani iliyofanyika katika eneo bunge la Changamwe, eneo la Bangla. Sherehe za kuadhimisha siku hiyo huwa kila mwaka, huku kauli mbiu ya siku ya mwaka huu ikiwa msala na lishe bora. Christopher Mwalimu, afisa mkuu kwenye Wizara ya Maji katika kaunti ya Mombasa, amesema kwamba siku hii ina umuhimu mkubwa kote duniani, huku utafiti uliofanywa ukionyesha kuwa watu bilioni 2.4 kote duniani hawana choo bora na salama.
Na madhumuni ya hiyo siku ni ku create awareness ama kuhamasisha watu juu ya choo ambacho ni salama na choo ambacho ni kisafi.
Vilevile aliweza kueleza kwamba ili choo kiwe bora na salama, pana mambo matano ambayo yanapaswa kuangaliwa.
Ya kwanza, choo ambacho kiko salama, wazungu wanasema kinafaa kuwa adequate, yani kinatosha kwa ile familia. Kama uko na choo lakini utakapoingia chooni kabla hujatoka, hiyo mlango imegongwa mara 10, kuna mtu amegonga, we bado unatoa mkanda, mwingine anagonga, sasa ile uko katikati, kabla ya kumalizia mlango inagongwa tena. Hiyo choo haitoshelezi ile familia.
Steve Kariuki, afisa wa idara ya fedha kwenye shirika la maji na ufanisi, amewahimiza wakazi wa eneo la Bangla kuhakikisha kuwa wanaweka vyoo vyao safi, bora na salama.
Ukiangalia mambo ya choo katika uzima wa binadamu ndio inachangia sana mambo ya magonjwa. Ukiangalia kuna diarrhea ambayo inaua sana watoto wale wamefikisha miaka 5, inaleta kolera, na tunashukuru kwamba mwaka huu hata vile mvua ilinyesha mwezi wa 4, hii kijiji ya Bangladesh haikupata kolera yoyote. Inachangia mambo ya malnutrition kwa watoto, kwa sababu mtoto akiwa na shida ya tumbo, ukiwa na kolera, hata chakula ni shida.
Mwarab Mjasir, Pwani TV, habari za Mwambao.